Sharia ya Kiislamu limeupa umuhimu sana swala la ndoa, lakini lilasafi shadid sisi tumekwenda kinyume, hatuna umuhimu nalo, na Mwenyezi Mungu ameita mithaqan ghalidha, ni mithaqi nzito, lakini sisi tunalichukua nini? Tunalichukulia ni dogo. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, sio jambo dogo. Na ndio maana mara nyingi tunaona mashakili yanayotusibu katika jamii zetu, talaka zimekuwa nyingi sana. Talaka zimekuwa nyingi. Kwa nini talaka ziwe nyingi? Ni kwa sababu hatujalipa umuhimu swala hili kiupande wa sheria, kumjuza yule mume na mke nini umuhimu wa ndoa, nini uzito wa ndoa katika Uislamu, kila kinachofungamana, namna gani ataishi na mume wake, namna gani mume ataishi na mke wake, vipi wataamiliana. Je, wajua haki za mkeo kwako? Je, wajua haki za mumeo kwako ikiwa ni mwanamke? Je, namna gani mke ataishi na watu wa mume, familia ya mume, namna gani mume ataishi na familia ya mke? Haya yote yalikuwa atakikana maharusi, sawa ni mume ni mke, wajuzwe kabla ya ndoa. Lakini lilasafi shadid watu wanaingia moja kwa moja katika swala hili, ndipo pale wakitadaraki tayari washaachana, ndoa yenyewe hawajaijua. Kwa hivyo kunatakikana kupatikane daura taahilia, kupatikane kozi za kuandaa nani waume na wake kabla ya kuoa, ili wajue uzito wa masala kama haya. Daura taahilia hazipatikani kabisa kwetu leo katika dunia ambayo kwamba tuko ndani yake. Ikiwa wataka kupeleka chombo, basi lazima kwanza utakwenda kukisomea. Nataka kujua kupeleka gari, utakwenda kuitafuta unit, uende ukatoe ni 7,000 ni 10,000, ufundishwe nini kupeleka gari. Huingii hivi moja kwa moja kwenye mstani ukaenda. Ikiwa hukuenda katika kampuni zinazofundisha, basi angalau utakuwa ni ndugu yako na rafiki yako atakufundisha. Almuhimu kuna nini? Kufundishwa ama kujifundisha lile jambo. Na kila kitu ni hivyo katika dunia. Chombo chochote huwezi kukiendesha mpaka upate nini? Kozi ambayo kwamba ya kuandaa wewe kujua kukipeleka. Mmoja katika wale ruwadul fadha wenye kwenda angani asema, nilikuwa nina safari ya kwenda angani kwa muda wa masiku machache. Asema basi nilikaa miaka miwili nasomea masala ya kwenda angani. Miaka miwili kwa sababu ya kwenda siku 8 wiki moja na kurudi, amekaa miaka miwili. Sasa ikiwa kuendesha chombo sawa ni vyombo hivi vya ardhini, vyombo vya kwenda angani, ikiwa vahitajia khibra, vahitajia daura, kwa nini hichi chombo ambacho kwamba ni muhimu na Mwenyezi Mungu amekiita ni mithaqan ghalidha, kwa nini hichi nacho tusiwe na daura, tusiwe na kozi ambayo kwamba itatuwezesha kukipeleka ili kisizame? Vyombo vazama sana siku hizi, ili kisizame kupatikane nini? Ujuzi wa kukiendesha chombo kama kile. Katika baadhi ya miji ya Kiislamu, lilasafi shadid, mwaka 1951 talaka ilikuwa ni asilimia 9, asilimia 9, 9%. Yani watu wakioana 100, 9 wanaachana. Wakioana 1090 wanaachana. Mwaka gani? 1951. Baada yake kwa miaka 10, mwaka 1961 ikafika asilimia 13. Kabla ya miaka 10 imefika asilimia 30. Kwa sasa kabla ya miezi kama 8 au mwaka imefika asilimia 49. Yani kukipatikana ndoa 100, 49 wanaachana. Hii ni idadi yenye kutisha. Ni idadi yenye kutishia. Tuenda wapi? Mujtamaa waelekea wapi? Bali katika baadhi ya miji ya petroli, hatuna haja kutaja majina, katika baadhi ya miji ya petroli katika dola za Kiarabu talaka inafika asilimia 60. Watu wameoana 160 wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu kumekosekana daura taahilia. Zamani wazee wakiwaandaa watu. Sisi lilasafi shadid tukiwa tuna maandalizi sasa, tuna maandalizi ya kimada. Nitaweka pesa ngapi za kutengeza fanicha? Kuna kuhitajika elfu ngapi za kufanya walima? Sijui kuhitajika nini za kutia mapazia, tuangalia nini madhiyati. Lakini kuandaa watu kiimani na kiupande wa nafsi hatuna kabisa, lilasafi shadid. Kwa hivyo hatuna kitu kinaitwa nini, taahil azawjaini, kuandaa wale. Zamani wazee wakiwaandaa. Kuna mmoja anaeleza kisa chake, asema mimi babangu baada ya kuoa siku ya pili alinijia akaniambia, mwanangu, leta karatasi na raba, kifutio na kalamu ya risasi, pencil. Leta karatasi na kalamu ya risasi na nini na kifutio, vitu vitatu vilete hivi. Yule kijana akashangaa akasema, mimi najua mtu akiingia katika maisha ya ndoa ataandaa kwa vitu vingine kama sijui ni fanicha, mambo makochi nyumbani nini, lakini sijajua kama mtu anahitajika awe na karatasi na kalamu na raba. Asema nikamwambia sina babangu. Akamwambia shuka nenda kanunue. Akaenda dukani akanunua akarudi. Baba akamwambia andika. Kijana amwambia niandike nini baba? Amwambia andika chochote. Kijana azidi kushangaa, nini lengo lake babangu? Kijana akaandika. Alipomaliza kuandika, baba hata hakutaka kusoma, akamwambia futa. Akachukua raba akafuta. Akimaliza kufuta akamwambia andika tena. Kaandika.
Futa, kafuta, andika. Zikaenda karibu mara kadhaa. Kijana mwisho akashindwa kustahimili, akamwambia baba, kwa hisani yako niambie nini hikma yako, wataka kufikia wapi? Naona tutaka kuandika na kufuta mpaka kesho hapa. Nini unachokusudia sasa? Akamwambia, mwanangu, maisha ya ndoa yahitaji raba. Maisha ya ndoa yahitaji nini? Kifutio, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba hayatakufurahisha utaona kwa mwenzako, ukisema upambane nayo utakuwa nini? Amtofika na lile jahazi ama na kile chombo mwisho wa safari, kile chombo kitazama. Kwa hivyo maisha ya ndoa yahitaji nini? Yahitaji raba kufutia ule uchafu ambao kwamba utakuwa katika safha, katika peji yenu ya ndoa. Ndivyo inavyotakikana. Raba yenyewe ni kustahimiliana. Mwanadamu si mkamilifu, sote ni wenye kukosea, sote ni wenye kuteguka. Mwenzako ni mwanadamu yule. Kwa hivyo anapokuwa ameteguka, badala ya kuwa mkali tayari unataka kumrudisha kwao, tafuta nini? Tafuta raba, kwa sababu hujui kitu gani kimemsibu. Kuna kisa wanakitaja mara nyingi, pengine unaweza kuona ni kisa cha kuchekesha, lakini kina ibra kubwa sana. Wanasema mbao safari moja iliuambia msumari, bwana umenipasua ama umenivunja. Mbao ilimwambia msumari umenivunja. Yule msumari ukamwambia mbao, shekhe, ungeona pigo lililomteremkia kichwani ungenipa udhuru. Ungeliona lile pigo lililomteremkia kichwani. Mbao hakuiona nyundo ikiteremka kichwani mwa msumari namna alivyopigwa. Kwa hivyo amwambia ungeona pigo lililomteremkia kichwani ungenipa udhuru. Kwa hivyo kuna umuhimu watu kupeana adhari, hujui mwenzako amefikwa na nini. Kwa hivyo kuhitajika daura taahilia kuandaa watu. Watu imekuwa sasa hata baadhi ya wazazi hawana tena masala ya kuandaa watoto wao, na wengine wawaandaa kimakosa. Waweza kupata mama mtoto hajaenda nyumbani kwake tayari amwambia usikubali kuonewa na mumeo. Kwanza kila Jumapili lazima out. Mwende nje, sijui kula nje utapika wiki nzima nini. Mama amwambia mwanawe hivyo, amtakia kheri kweli? Sasa baada ya kuwa hakupatikani nini maandalizi mazuri, imekuwa kupatikana maandalizi maovu. Wengine lilasafi shadid, maandalizi wanayojua ni maandalizi ya kitu kinachoitwa fannu nahti. Fannu nahti hii ni fani ya kuchonga wenyewe wanaiita. Yani wao hamu yao kubwa wanadhani lile tendo la ndoa ndio gharadhi kubwa ya kile ya akdi kama ile. Yani mtu anakwenda kuoa lengo lake nini? Ni ishba alghariza, ni kwenda kuishibisha nafsi yake, zile shahawa zake kutoa. Kwa hivyo maadamu mimi naoa kwa sababu ya jambo hili, mimi nitafuatilia nini? Nitatafuta vitabu ambapo kwamba vazungumzia swala hili. Basi mtu aende kwa Sheikh Google, mjua al-Allama Google, siku hizi ndo mwanachuoni mkubwa, aende akafanya research pale, angalie masala haya koje. Wengine wakawa wanazulia maimamu hasa, mwingine akamwambia bana, ushapata kitabu cha Imam Suyuti kinaitwa Al-Aik, muhimu sana hicho katika fanu nahti. Wengine wakamwambia bana, nenda kamtafute An-Nafzawi katika kitabu chake Al-Hadaiq an-Nadhira. Yani imekuwa lengo kuu la ndoa ni nini? Ni mtu kushibisha ghariza yake, ni kwenda kutoa mtu shahawa zake. Sio lengo kuu, ni moja katika malengo ili uhifadhike usifanye nini maasi, lakini sio lengo kuu katika sheria. Lengo kuu ni kujenga usra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifakhiri. Tutaona huko mbele katika darasa zifuatazo dawai an-nikah, mambo gani ama malengo yako katika kwenda kuoa ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm al-qiyama, oaneni muwe wengi, mimi nipate kujifakhiri siku ya kiyama kuwa ummati wangu ni mwingi kuliko umma wa mitume wengine. Watakikana uwe na malengo makubwa kama haya ya kumfanya mtume awe atajifakhiri, sio malengo yote yawe ni nini? Shahwa nafsania, shahwa za kinafsi. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, na ndio maana tukifuatilia katika nchi za kimagharibi tunaona zinakwenda zikiporomoka kwa sababu ya kukosekana nini? Sunna ya azawaji, sunna ya ndoa. Hakuna watu wamekuwa hakuna tena kitu cha kuoa. Sio kwa hawafanyi tendo lile, walifanya, lakini kwa kuwa wao wamefahamu muhimu ni kwenda pale kukidhi shahawa zako, basi hakuna haja kwa tufunge ndoa, tuwe na usra, kupatikane watoto. Baadhi ya nchi zalalamika Europe, baadhi ya nchi zasema baada ya miaka 10 15 tutakuwa hatuna tena watu, kwa sababu vijana hawapo, wazee waenda wakimalizika, watu hawataki kuoa, hawataki kuzaa. Kilichobaki nini? Come we stay. Zile kanuni za kisasa, njoo bana tukae pamoja. Mimi nikiwa na shahwa zangu nizimalizie kwako, wewe ukiwa na zako zimalizie kwangu. Yani tumekuwa tunaishi azakumullah kihayawani. Malengo makuu ni nini? Kukidhi shahwa. Na ndio maana Amerika katika mashakil matano ya kimsingi ambayo kwamba wayataja, mushkila watatu wanasema ni masala ya aila. Familia zinakwenda zikiisha, watu hawataki kuoa, na ndio maana kumewekwa mpaka wizarat, kumewekwa wizaratul ailat. Zamani ilikuwa hakuna masala haya, kumewekwa wizara nzima ya masala nini?
Kushughulikia familia, namna gani tutahimiza watu waoane, namna gani tutawafanya watu wawe na nini, wawe na familia nzuri, wawe na familia ambayo kwamba italeta matunda katika jamii. Bali mmoja katika mawaziri wa ailati nchi za magharibi alikuwa akiwaambia watu nchini kwao, asema waangalieni hawa Waislamu ambao kwamba ni wageni wanakuja kutoka nchi za kwao, wanakuja hapa kwetu, waangalieni na mjifunze namna gani wanaishi maisha ya ndoa, jifunzeni namna nini zile familia zilivyo, adab. Mtu wa magharibi ameafikiwa katika kumjengea mwanadamu. Hii ni kaida ichukue. Mtu wa magharibi, yani kama utaita ni wazungu wa Europe wale, wameafikiwa katika nini? Kumjengea mwanadamu, lakini hawakuweza kumjenga mwanadamu. Narudia, wameweza kumjengea mwanadamu, lakini kumjenga mwanadamu hawakuweza. Na ndio maana wamemjengea ndege, wamemtengenezea ndege iweza kuruka masafa ya mbali kwa muda mchache, wamemtengenezea mameli, wamemtengenezea magari. Yani kila unachokiona katika dunia anatengezewa nani? Mwanadamu. Lakini huyo mwanadamu mwenyewe hatengezwi. Kila siku zinapoenda azidi kudidimia, ule ubinadamu wazidi kutoka kwake. Na ndio uweze kupata katika nchi zile, baba ama mama akiwa mtu mzima atapelekwa katika nyumba za wazee. Baba ama mama atapelekwa wapi? Wazee watapelekwa katika nyumba za wazee. Lakini mbwa yuko tayari kumjengea kibanda chake ndani ya nyumba yake, yuko tayari kumwekea mfanyekazi wa kumhudumikia, kumnulia chakula. Yani mbwa kwako wewe atakuwa ni muhimu kuliko wazazi wako. Ndio ujue wamejengewa, lakini hawakujengwa, hawakupata taahili. Kwa hivyo kuna umuhimu sana ili kuendeleza gurudumu la kuwepo an-nasl al-adami, nasli ya wanadamu, ambao kwamba itakwenda kwa njia nzuri ya kuepukana na maovu, kupatikane nini, tendo la nikaha na swala zima la ndoa, namna gani ya kukaa na mke na wanaofungamana na mke kama yule. United Nations miaka kadhaa iliyopita walifanya bahthi, research, kuhusu masala ya mwanadamu yupi ambaye kwamba yuakaa umri mrefu, anayepata umri mrefu ni mwanadamu yupi. Wakagundua kuwa anayepata umri mrefu ni mwanadamu ima ni mume, yani ameoa, ama ni mke ameolewa. Yani watu ambao kwamba wapo katika ndoa ndio wanaoishi maisha marefu, tofauti na ile nadhara ambayo kwamba ipo kwetu sisi. Tuna baadhi ya mtizamo kuwa wanawake wapunguza maisha, kwamba bana matatizo sana, wakuzeesha mapema wakumaliza. Ukifuatilia kiilmu na kwa dika utapata ndoa yarefusha nini? Yarefusha maisha. Baadhi waliposikia hivi wakasema ina maana kila wake wakizidi basi na maisha yazidi. Ukioa wawili basi na umri unakuwa ni mkubwa zaidi, ukioa watatu. Hafidhakumullah. Kwa hivyo maisha ya ndoa ndio maisha ambayo kwamba yanamhifadhi mwanadamu, kumpa umri bali na kumpa siha. Wanazuoni wa ilmu nafsi wanasema dawa nzuri zaidi ya mume au ya mwanamume upande wa maradhi ya kinafsi ni mke, na dawa nzuri kwa mwanamke upande wa maradhi ya kinafsi ni mume. Na ndio naona mara nyingi wale mabwana kule Europe wanafikia daraja achanganyikiwe kiupande wa nafsi, mwisho anaenda wapi? Anaenda kujinyonga, anaenda kufanya intihar, ima jitupe katika gorofa, ima aenda kajitie kitanzi, ima jichome. Kwa nini? Kwa sababu hana mwenzake wa kumtuliza. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia litaskunu ilaiha, ile sakina ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaja katika Al-Qur'an Al-Karim, uoe ili upate nini? Upate sakina, utulivu. Hana utulivu katika nyumba yake, inampelekea nini? Anakosa dawa ya maradhi ya kinafsi, anakwenda kujiua, anamalizika. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, swala la ndoa Uislamu umelipa umuhimu sana.